Kesi ya wazazi wa Anerlisa bado inaendelea na hakuna taarifa yoyote ya kwamba wameweza kuachiliwa tangia siku ya Alhamis walivyoshikiliwa na jeshi la polisi. Nadhani bado pengine wapo rumande, na ndio maana bado hakuna taarifa za wawili hawa kuweza kuachiliwa. Sasa Huddah ameweza ku show love pengine kwa kuonesha kama kusupport kile ambacho alikiposti Anerlisa kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu tuliweka story hapa ya Anerlisa kuweza kuzungumza ama kuposti ujumbe kama kumuomba Mheshimiwa Rais wa nchini Kenya Uhuru Kenyatta kuwasaidia wajasiriamali wa ndani wanaofanya kazi nchini Kenya kwa sababu wananyanyaswa na anaona kama wanafanyiwa uonevu. Sasa Huddah ameweza kuchukua ile post na kuweka kwenye Insta story yake, alafu akaandika, "When I was saying doing business in Kenya is hard, you thought I was just ranting. You can now see." Utakumbuka kwa ujumbe ambao aliuandika, kuna siku tuliweka story hapa, alikuwa anasema kwamba Kenya sio sehemu salama ya kufanya biashara. Sasa hapa ni kama sasa anajaribu kuprove ile kauli yake ya kipindi kile na kusema kwamba nilivyosema kwamba Kenya sio sehemu ya kufanya biashara, watu mliona kama ni mtu fulani ambaye nilikuwa pengine nataka kuleta mambo fulani ambayo sio, lakini sasa hivi wote mnajionea hali halisi kwa haya yanayoendelea. Akaweka post nyingine ambapo ameandika kwamba these companies provide employment as such much as they are at fault. Why humiliate and frustrate them in public? If we close down these companies, where will the millions of people who work there go to? How will our country ever progress? Sasa hapa anasema kwamba hizi kampuni ambazo zinafanya kazi humu nchini Kenya zimeweza kutoa ajira, mamilioni ya watu wameweza kuajiliwa kwenye hizi kampuni. Sasa kama mtazipiga mawe, mtazipiga vita and then wakaamua kufunga hizi kampuni, unafikiri hawa watu ambao walikuwa wameajiliwa wataenda wapi? Unajua zile. Na mwisho wa siku anasema hapo kwamba na je, nchi ya Kenya unafikiri itaendeleaje kama makampuni kama haya yanakuwa yanapigwa mawe, yanafungiwa, yanapigwa vita, au sio? Akaweka post ya pili ambapo ameandika kwamba every international investor I ever met was ready to invest big time, and once they go and do the research, they come back and say they can't invest in Kenya or Africa because nothing is certain out here. Corruption is the order of the day. Kwa maana ya kwamba kwa wawekezaji ambao wamebahatika yeye kukutana nao kutoka nje, wawekezaji wa kimataifa wengi walivyokuwa wamekuja kufanya research nchini Kenya pengine kwa kutaka kuwekeza, wanarudi na kusema kwamba Kenya ama Afrika sio sehemu sahihi ya kuwekeza, pengine kutokana na masuala haya rushwa imekuwa inatawala na vitu vingine, so hakuna mazingira rafiki kwa wawekezaji.
Aisee, ni hatari sana. Jana tulizungumza hapa nikasema posti ya Anerlisa ambapo alimposti Rais Uhuru Kenyatta na akamuomba pengine awasaidie wazazi wake, na nikasema kuna uwezekano mkubwa kabisa biashara nchini Kenya kwa wafanyabiashara wa ndani imekuwa ni ngumu sana, imekuwa ni shida kidogo. Huddah sasa hapo pia amezungumza kwamba biashara nchini Kenya imekuwa ni ngumu na kiukweli inaonekana wazi kabisa wafanyabiashara nchini humo kama vile wanapata tuseme dhama kidogo, wanasumbuliwa sumbuliwa na mamlaka husika. Ndio maana pia Huddah ameizungumza hii, lakini pia nimemuelewa sana, amesema makampuni hayo ambayo yanatoa ajira kwa vijana ni muhimu sana, kwa sababu kama kuna kampuni zinaajiri vijana, umeona vijana maisha yanakuwa yanakwenda, mwisho wa siku unakuta hata uchumi wa nchi unakuwa, na uchumi wa nchi unakuwa zaidi kama ikionekana mtu mmoja mmoja pia kiuchumi anaendelea. Itakuwa haipendezi kwamba serikali ya nchi fulani uchumi wake umekuwa, lakini wananchi mtu mmoja mmoja uchumi wake unakuwa uko chini. So kampuni kama hizi sehemu yoyote ile zinasaidia kuongeza hali ya kiuchumi katika uchumi wa serikali, lakini pia uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. So kuna haja kama basi kuna shida kidogo ipo huko nchini Kenya kwa wafanyabiashara, kuna haja ya kuweka mambo sawa, kwa sababu pia hata wawekezaji basi mwisho wa siku wanaweza wakaogopa kuja kuwekeza katika nchi husika, wakihofia pengine kupata hizi dhama ambazo zinawakuta wafanyabiashara nchini hapo. So ndio maana pia Huddah ameizungumza hiyo, na basi kama ipo shida, kuna haja ya serikali au mamlaka husika kuweka sawa hizi mambo ili ziende kwa vizuri.
Kwa ninachokiona hapa na ukilinganisha alichokiandika Huddah ni kwamba pengine kuna uonevu fulani ambao unafanyika kwenye haya makampuni ambayo yanamilikiwa na wazawa.
Na ndio maana pengine hata Anerlisa aliweza kuomba pengine jana rais aweze kuingilia kati ama wasaidie, kwa sababu wanaona kama wanaonewa, na nadhani pengine kama wangelikuwa wanajua wana makosa, basi moja kwa moja wangeenda kutekeleza adhabu kwa maana ya kulipa hayo madeni ambayo wanadaiwa. So it seems like kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sio sawa. Sasa by the way, nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana hii kesi wakaishinda kwa kutokana na mwanasheria ambaye anasimamia hii kesi ambaye anaitwa James Orengo. Ni miongoni mwa wanasheria ambao yes wanafanya vizuri sana. Kesi zao nyingi ambazo wamesimamia basi waga zinakuwa na matunda ama zinafanikiwa na wateja wao wanaweza kushinda. So kuna matumaini ya wazazi wa Anerlisa kuweza kushinda hii kesi kutokana tu na pengine na mwanasheria ambaye anaisimamia, kwa sababu unaweza kawa huko sahihi ama una haki, lakini kama hujapata mwanasheria mzuri haki yako inapotea, au sio? Wewe una mtazamo gani especially kwa ndugu zetu ambao wanaishi nchini Kenya na pengine ambao wanauelewa mzuri kuhusiana na sakata hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.